It cannot be that you are the second in command in a country and you are talking about shareholding, you are talking about sijui Nairobi is ours. I saw Waititu, shame on him. Nairobi inakuwaje yao? This is Kenya. We have equal rights to move around. Hata nikitaka naweza kwenda Kiambu nikasimama. So you don't have to tell us that Nairobi is yours, you want to reclaim Nairobi. Eh? Nani alikuambia Nairobi ni yako? Hii Kenya yenyewe kwanza si yako peke yako. Umeona hizi vitu tuliona zikianza huko kwa machurch, and now we understand. You see the dog barking, you'll understand who is the owner of the dog. Eh? Because what Waititu akizungumza tuliona ameanza kutetea nani kwanza. If they had differences, president and the deputy president, they should have solved it amicably rather than putting Kenyans in this all confrontation. Si sawa. Eh, si sawa. Acheni kuchoma Kenya. Kenya does not belong to the mountain alone. It belongs to all of us. And I want to congratulate the MPs from the mountain who told him off. Eh? Wale walimwambia Gachagua wacha upuzi. Eh? Sasa ameenda anapanda juu ya gari. Wao walipanda juu ya gari na rais wakitafuta kura. Eh? Sasa sahii sijui ile imekuwa badala wamalize ndani, anapanda juu ya gari akiongea vitu ambavyo havieleweki, wakiingia kanisa, oh, sijui Gachagua sijui amefanywaje, sijui amepanda sijui kwa ndege. Hizi ndege we panda bwana, sisi budget tulikuwekea, wewe ukitaka kupanda pa matatu panda, budget yako ilikuwa iko pale. You don't have to, unajua una ignite hatred in Kenyans. Unaweka roho za Wakenya wachafu. You are dividing Kenya for what? For what? Why should you divide Kenyans? Just for your greedy, sijui una interest, unataka sijui nini na nini, mara sijui unataka. Sisi tumesema Gen Z, congratulations, mmeweka hizi vitu sawa na msiingiliwe na watu wengine, msiingiliwe na watu wengine kabisa. Hata mimi ni vile mlisema mtaki politicians, lakini ningekuwa na nyinyi kwa streets wakati ule nikivote no, muliona wakinipigia makelele kwa bunge. Lakini mimi namwambia Gachagua, wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima, wewe ni mzee. Wacha hii maneno, kaa na mwenzako, mlikuwa ndoa yenu ilikuwa watu wawili. Kama mnaona kutengana, leteni huko bunge, sisi tutapitisha utoke uende, lakini msilete mafarakano Kenya. Eh? Just listen to these young men vile wanavyozungumza, wanataka makazi. Eh? Wanataka mambo yawe sawa. Sasa ikiwa hamuwasikizi au mnapigania vitu vyenu, tuwaelewe namna gani? Please stop the and Waititu, shame on you wherever you are. Sasa Kenya inaungua. Sasa chukua ngoma ucheze hapa kwa street yenu, unasema Nairobi ni yenu. Tabia mbaya, na wewe ni kiongozi. Very bad manners.
Hizi stories za investigation is being done, sijui is being carried, tutaki.
Aipoa.
Hao watu wanajua ni nani ametumanisha shoot to kill, sijui dump somebody in a coffee plantation, sijui dump somebody in a swamp.
Tutaka action. Watoto wa university. Hey.
Hawa watu wanajua who commanded. Watuambie haraka haraka pia. Bure Gen Z, tafadhali huko pia ndio tunataka mtufanyie kazi. Hapo tu maneno ya investigation. Investigation inachukua hata 10 years surely. Hatujawahi sikia. Tunataka kupata reports za watu waliuliwa politically kwanza. What happened? Ati tutasahau tu.
And they should be compensated.
Helikopta imeanguka juzi, ati pia hiyo imesahauliwa tu. Wengine walikuwa wanasema, oh, mnajifanya fanya hii finance bill, after 2 weeks watu watakuwa wamesahau tena. Hakuna cha kusahau. Kenyans have woken up and I'm happy. Hata grandmothers wale wanauza hata kuku kule ushago wanasema hawa vijana wetu kumbe hatukuharibu pesa kulipa school fees. Wanafanya kazi yenye tuliexpect hata Mkenya mwenye tumechagua aende kututetea afanye. So Gen Zs actually are now the opposition because Baba already set a stage. They are just continuing. And Baba is not a fool also to go somewhere where there is smoke. Let us not wait for fire. So let us not question also Baba why he is shaking hands with other people. There are people, if they shook a hand with us, I will question because their handshake does not match a smile. But Baba's handshake matches his smile. He wants peace, harmony, and progressive gains for all Kenyans, regardless. And he's tribeless and everything. So thank you.